Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Bwana Wema Sepetu ameandika kitu ambacho kimenigusa.
Yeah, of course ni ujumbe ambao unamgusa kila mtu yote ambaye ana akili timamu.
Ukiwa ni mwenye akili timamu,
Unaweza ukaacha baadhi ya vitu ukasema kwamba of course hapo sometimes inabidi nibadilishe system ya maisha.
kaacha mabangi, kaacha pombe,
Ukaacha vitu vya ajabu. Kwa unajua sometimes ukawa unamuona mtu kwamba Wema Sepetu waga ni wa hivi, lakini kumbe ana akili zake ambazo ni ziko understand, anakushauri vitu ambavyo ni vya msingi na ukasema da, kuna ujumbe fulani nimeusoma kwa Wema Sepetu, kuanzia leo mimi nimeapa, kuanzia leo sitakuja kufanya hiki na hiki na hiki.
na ndo tunahitaji mastaa wa namna hiyo.
Unaandika kitu ambacho kinaishi. Zana kwanza kwamba hashtag forever, yani unakaa nacho watu kuna unatembea unakuwa unakikumbuka sasa, ila kweli unajua ukija kufanya ile tu unasema sasa mbona kama vile nakosea hapa, unajua mwisho wa siku unapata dhambi za bure, unasema tu bora tu niache. Yeye hapo kashamaliza, yani unaambia kwamba Wema Sepetu kashafikisha ujumbe kwa jamii na kapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Wema Sepetu ameweza kuandika hapa, ameweza kwanza kuposti picha ambayo inaonyesha watu wakiwa msikitini.
Okay.
Wako watu wa tano tu, lakini pia watu wakiwa klabu, watu wako wengi sana.
Sawa sawa.
Hiyo tu tafasiri kwanza, kabla hatujasoma ujumbe, umeshaanza kupata maana
Kwa maana yake umeshajua kwamba inaonekana kwenye bata watu wanapenda sana kuliko kwenda kwenye ibada.
kwenda hata kutuliza, tunasema kutuliza koo. Asikwambie mtu ndugu bia tamu.
Bia tamu. Mpaka zinaimbiwa na nyimbo bia tamu. Sasa hapo wanakuonyesha kwamba watu tunakuwa tuko busy sana na sehemu ya ibada tunaonekana tunaenda wachache, lakini sio kwamba leo kutakuwa na msanii watu hivi, no. Yaani sio kwamba leo kutakuwa na shehe mtokea sehemu fulani anakuja kutoa dawa, wanasema hapa wazee wanaosali siku hizi ni wazee walio umri umeenda, unajua.
Vijana sivyo na kauli yao, tafuta hela ukizeeka.
Utasali uzeeni. Jamani, uje huko zenu utafika, kwa sababu
Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema
tumkumbuke angai tukiwa vijana, tukiwa na nguvu, lakini sio kwamba tumeshafikia hatua sasa umeshakata moto, yani nguvu mwenyewe, yani kilichofuata kwamba mimi muda wote naweza nikafariki, sasa nianze kusali, nianze kuswali.
angali tuna nguvu.
Hapo Mungu sometimes yeye alikuwa na makusudi yake, sema tumkumbuke sisi tukiwa kijana, tukiwa bado vijana, tuanze kuhubiri neno lake, tufanyeje, yani hivyo, yani tukiwa bado vijana tunaweza tukapata tunasema sababu nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Sio umeshafikia hatua mwenyewe umeshajikatia, umeshachoka, muda wote mauti yanakukuta, tuanze kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Wema Sepetu akaja akaandika kwamba misikiti ni bure lakini ni mitupu. Misikiti ni bure lakini ni mitupu. Anasema klabu na baa ni gharama na zinalipiwa pia, kwamba ni gharama na zinalipiwa pia. Anasema lakini cha kushangaza zimejaa.
Kwamba msikitini ni bure,
Kwamba clubs na baa ni gharama na zinalipiwa pia, lakini cha kushangaza zimejaa.
zimejaa, lakini msikitini, makanisani ni bure bure kabisa. Unaenda una swali, ukimaliza, kama unatoa sadaka, kama unafanyeje, unatoka. Lakini sasa tunakuta mna watu. Alafu na hiyo siku zenyewe za ibada ni kufuna kama labda ni kukuta toka wiki hata mara mbili kwa Wakristo Waislamu ni zile tu Ijumaa na zile za zile swala saa 7 imefika, saa 10 imefika, saa 1 imefika, saa 2 imefika, saa 11 alfajiri imefika. Hizo ndo swala unaenda kuna swali vitu kama hivyo. Lakini sasa watu kukumbuka huo muda kufanya hicho kitu inakuwa ni changamoto.
Anasema cha kushangaza watu wanaacha kufuata pepo bure, lakini wanakwenda kununua moto kwa gharama.
Kweli kabisa. Wema Sepetu kaandika kitu cha maana sana, kaongea kitu cha point sana kwamba watu tunasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani watu wangu mnaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu kama mtu anaenda club, unajua kwamba huku ndo kuna uovu, huku ndo chanzo cha uasherati, huku ndo chanzo, kwa sababu ukienda club maana yake mfano ukienda au bar ukienda kunywa, maana yake unaenda kuwa sio wewe tena, vitu ambavyo vimekatazwa na Mwenyezi Mungu kwamba usinywe vilevi, usifanye nini, lakini mtu anaenda kule na anatoa pesa. Bora tu hiyo pesa ungeenda msikitini ukatoa sadaka, hata kama itaenda kufanya vitu vingine kule kwa kusaidia watu, unakuwa umefanya kazi ya Mungu. Kwa hapo Mungu anakusaidia. Kwa hiyo mtu yuko radhi kwenda kununua moto, lakini kuliko kwenda kutafuta pepo, kwenda kuswali. Ujumbe mzuri sana.
Alafu na sasa hivi dunia asilimia kubwa ndio iko hivyo.
Yeah, tulio wengi.
Kwa hiyo inawezekana Mungu akishusha gharika sasa hivi ni wachache sana ambao sasa hivi ila jamani, ila Ila watu bwana, mimi tu ngoja niongee kitu. Watu sasa hivi neno la Mungu ameshaligeuza kuwa ni neno la kawaida.
Washachukulia poa sana.
Unaona kama watu zile kwenye comment, tutafika mbinguni tumechoka.
Tumechoka. Yaani unachukua kama vile kawaida yani.
Neno la Mungu linaingizwa kwenye masiala.
Hivyo wanawake mtafika mbinguni mmeshakuwa mkaa. Yaani sasa yani nasema namna gani? Yaani siku hizi kama vile masiala. Unajua siku hizi si zamani kwa unajua zamani mimi nahisi kama vile kwa kuna inaharibu sana.
Au digitality inaharibu.
Unajua zamani matukio yanatokea. Unajua kuna matukio yanatokea, mfano sisi unasikia kwamba hata tetemeko la ardhi limetokea labda China, wamekufa watu hata 500. Zamani kwa walikuwa wanaogopa. Wasema Mungu apiga galika. Mungu amua kufanya hiki na hiki. Watu wanakuwa na hofu. Lakini sasa hivi, yani sasa hivi hata kama ikitokea ile ya kina Nuhu wale kutengeneza safina, yani wanasema huko huko.
Tanzania kwetu ni burudani tu.
Yani unajua yani siku hizi wanachukulia poa sana.
Wanaanza na vichekesho.
Wala wanaanza kutengeneza na clips za memes zinakuwa ni nyingi sana. Unajua, lakini unajua Mungu anatucheki tu, anatuwatch out part 2.
Yeah.
Anatucheki tu hivi, anatuangalia, anatusikilizia tu, ipo kinachofuata hatujui, lakini tukawa tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo hapa duniani, ndio kwa sometimes tuishi kwa hofu kwamba one day naweza nikaondoka duniani alafu nikaondoka na dhambi zangu. Kwa hiyo nitaishije baada ya pale? Sasa maisha hapa duniani nimemaliza, je, kwenda kuelekea ni wapi?
Mtu mmoja akasema kwamba nyie mnaaminije kama Mungu yupo? Alafu mchungaji mmoja akamjibu kwa kumwambia, sasa wewe unaamini hayupo? Ndio. Je, akija kuwepo? Na sasa hivi ukiamini kwamba Bwana Mungu yupo, alafu siku ya mwisho hasiwepo, utakuwa na hasara gani?
Utakuwa na hasara yoyote. Ni bora ukaamini yupo hata kama usipomkuta
Lakini kumbe sasa unaona kumbe upande wa kuamini ni mzuri kuliko upande wa kutoamini. Kwa sababu unaweza usiamini alafu mwisho wa siku ikaje ukamkuta ikawa ni shida.
kuamini ya ukamkuta. Na Mungu yupo. Yaani na Mungu yupo. Sema tu aga haitaki kuanza kufikiria sana. Mimi waga sipendi kufikiria mambo ya Mungu kwamba ilikuwaje dunia ikawepo na ulitokea wapi hapo. Yaani hapo aga sitaki kujua. Lakini tuamini hapo Mungu yupo, na wewe msikiti anatukumbusha kwamba jamani, twendeni msikitini, twendeni makanisani, kwa sababu siku hizi misikiti inakuwa na watu wachache kuliko sehemu za starehe, klabu, bar.
Sasa hivi watu wanaenda msikitini kutimiza wajibu.
Kwamba Ijumaa, kwamba nilikuwa masjidi leo, Ijumaa karimu, nini ni mali, Jumapili njema leo nilikuwa kwenye ibada, yani zile ni kama vile show off, yani kwamba mimi nilikuwa nasali si nini, unajua zile si flash, fanya kitu kwa kumfurahisha mwanadamu, fanya kitu kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu hakusaidii chochote, unajua zile.
Ili kuposti. Ili kuposti. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo bora tuwe na msingi ambao kweli ambao inamaanisha kwa Mungu na sio nusu nusu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.